Sentiments and opinion, as well as comments on this same discussion we're having. Muthoni, good morning once again. What are the people saying about the budget making process and the time given for public participation?
A very good morning to you once again, Fred Indimuli and the honorable members in studio. I'm following the conversation and I'm very excited to see my home senator, Senator Joe Nyutu, in studio. Maybe perhaps tukiendelea anaweza kutuambia mbona anaekanga emphasis hapo kwa jina Joe Nyutu. But currently in CBD, as you can see behind me, Bunge la Mwananchi is on. Wao wamesema hawataenda Utawala mahali the public participation is happening. Habari yenu, excuse me, sijui kama mnaweza ni allow nipite katikati yenyu. Aha, ndio hiyo Bunge la Mwananchi is on and they are discussing matters the finance bill, and I want to get to understand kama wao wanapanga mikakati ya kwenda Utawala for the public participation. I think we are going to start with the select committee chair, Mr. Kira. Hey. Oh, hi. Hi, good morning.
Good morning, Brenda, and good morning TV47 and Wakenya wote kwa jumla. Hamjambo.
Hatujambo. So Mr. Kira, leo kuna public participation ya finance bill pale Utawala. Je, nyinyi kama watu wa Bunge la Mwananchi, are you purposing to attend?
That's a surprise to us because it has not been publicized that there is public participation, and the law provides that that should be.
Okay.
I'm gathering just this morning that that will specifically be done in Utawala, and yet after that it is all gone. I'm just wondering how the government, or yeah, the government, because the three arms of government, that is both the executive and the legislature, reached a point that public participation in Nairobi County, which is the capital city, is only held once, and it is in Utawala. I'm thinking, how does somebody get this information to travel from Kibra or from Kangemi all the way to that place?
Lakini unajua iko kwa magazeti. Imewekwa kwa magazeti.
Yes, but we're just waking up to this morning to realize that we also have our own arrangements and programs that have been there. So I think going forward, the government should look, and especially through the Legislative Assembly, which is charged with the responsibility of drawing our budget every year, they should be able to look at it and agree with us that if public participation cannot be achieved at the ward levels, then let's do the sub-county levels, at the constituency levels. For instance, as ambassador, Bunge la Mwananchi ambassador, we would have been so glad if one was held here because we are members in Starehe constituency. So I think that is a raw deal given to us. So even if they are going to do it, I think it is going to be shambolic. Yes.
Shambolic.
Yeah, it is not going to be representative of the common man. Yeah, because the common man need space to ventilate on the same. Yes.
All right, then let us talk to Mageuzi here, Mheshimiwa Mageuzi. Yeye ni yeye huwa mwalimu hapa Bunge la Mwananchi. And Mageuzi, I just want you to tell me, wewe najua huu mswada umepiga msasa kabisa. Umepiga huu mswada msasa?
Bado tunaendelea kusoma.
Ehe.
Naam.
So nataka uniambie, today in the public participation, ni sections gani za huu mswada ambao wewe na matarajio yako pole, Wakenya wengi wata have a problem na those clauses?
Jambo la kwanza yafaa tuelewe kwamba kurejelea katiba yetu sehemu ya 118 ibara ya 1b inasema kwamba bunge linastahili kutumia kuweka mikakati yote ile kuhusisha umma katika maandalizi ya miswada ambayo inahusiana na masuala ya fedha na bajeti. Na pia tunaporejelea sehemu ya katiba ya 20 sehemu ya 2b inasema kwamba umma ni kiungo muhimu tena nguzo kuu katika maandalizi ya bajeti ya taifa letu la Kenya. Kwa hivyo kushirikisha umma ni swala muhimu sana, na vile ambavyo mwenzangu alivyosema pale, unapata kwamba sehemu ambayo imetengewa wananchi kwenda kutoa maoni yao, labda kama ingekuwa katikati ya jiji inawezesha kila mtu kufika, lakini matarajio yetu, jambo la kwanza, Wakenya wanapoelekea kule, wale ambao wataweza kufika Utawala kwa sababu wanataka kufika kule waweze kutoa maoni yao, kurejelea baadhi ya masuala ambayo yamerejelewa katika mswada huu. Jambo la kwanza, utapata kwamba kuna swala ambalo tumezungumzia la 5% ambalo 5% ambayo ya ushuru ambayo inawekwa katika bidhaa za mitumba. Tulisema hapo awali ya kwamba jambo hili litaweza kuwaponza Wakenya kwa sababu Wale ambao wanafanya biashara hiyo watakuwa na ugumu, alafu vile vile wakiwa na ugumu na wameajiri vile vile watu, watapunguza idadi ya wafanyakazi. Hilo ni jambo ambalo linaweza kuathiri Wakenya kwa njia moja au nyingine.
Lakini waziri wa fedha amesema kwamba the 5% on mtumba clothes itaondolewa.
Kile ambacho tunajua ni kwamba kila mara serikali huwa inatangaza alafu inaambia Wakenya kwamba wameondoa. Lakini na uhakika kwamba swala hili tunaweza tukakubaliana nao tu baada ya kushirikisha umma kikamilifu, na kama sehemu hiyo imekamilishwa, tutaona kama ni ukweli wameondoa ama hawajaondoa. Kwa sababu wanasema, kwa mfano Mbadi alikuwa ametueleza ya kwamba hata ule ushuru ambao alikuwa anataka kupunguzia wale ambao ni wafanyakazi alikuwa ametueleza, lakini kulingana na mswada ambao aliwasilisha bungeni tukapata kwamba masuala haya hakushirikisha. Kwa hivyo kusema na kutenda ni mambo mawili tofauti. Kwa hivyo tunasubiri kwanza tuone kama umma utakuwa umeshirikishwa kikamilifu, ndipo sasa tutaweza kuona ya kwamba kwa kweli serikali imetekeleza vile ambavyo ilikuwa imesema. Jambo lingine la pili ni kodi ambayo wale ambao wanamiliki nyumba wanaongezewa. Wakiongezewa watasukuma hiyo kodi kwa Wakenya wa kawaida, kumaanisha kwamba kodi ya nyumba itafanya nini? Itapanda. Gharama ya maisha Mkenya haiwezi kupungua kama unapandisha kodi ya nyumba. Kwa hivyo litakuwa ni swala kubwa sana. Alafu jambo lingine ambalo nataka kuzungumzia pia ni kwamba serikali yenyewe inajua vizuri ya kwamba bajeti yetu ni shilingi trilioni 4 nukta ngapi? Nukta saba. Lakini naam,
Na ujue kwanza wakifanya bado ushirikishwaji wa finance bill, bado wanafanya ushirikishwaji wa the national budget estimates. Ehe.
ni sawa, lakini kile ambacho nasema ni kwamba kulingana na makadirio ya serikali, zile hela ambazo wana uhakika kwamba wataweza kupata kupitia ushuru ni trilioni 3.5 ama nukta sita. Kumaanisha kwamba we have what we call domestic borrowing. Wanaenda kukopa pesa hapa nyumbani na external borrowing. Kama bajeti yetu ni zile hela ambazo nimetaja, wanaenda kukopa nyumbani shilingi karibu trilioni 1, because they're talking about almost 995 billion shillings. Na hizi pesa zitatoka wapi? Wataenda kukopa katika benki za hapa za humu nchini. Kama benki zitakopesha serikali pesa kuliko kukopesha wananchi, na riba itapanda juu. Riba inapopanda juu, nini kitafanyika? Mwananchi wa kawaida hawezi kuenda benki apatiwe hela aende aanzishe nini biashara. Benki afadhali ipatie serikali, kwa sababu serikali italipa na riba ya juu, na serikali ikijua bado mwananchi wa Kenya ndiye atalipa ushuru. Kwa hivyo hawezi kuwa unaokoa Mkenya kama riba ya benki itapanda juu na hawezi kukopa pesa aanzishe biashara. Naam.
Well, those are the reactions, Fred Indimuli, of members here at the Bunge la Mwananchi. Wanasema kwamba hawajashirikishwa kutosha, hawana ile awareness, hawakuwa wanajua, especially when we got here, tulikuwa tunawaambia, "Hey, nyinyi hata siku nadhani nitawapata, nilikuwa nadhani tutapatana Utawala," but wanasema Utawala ni mbali. Alafu pia kuna hiyo fuel levy, wanasema hawana nauli ya kutoka hapa Nairobi hadi Utawala. Turudi kwako studioni, Indimuli.
Asante sana Muthoni Brenda, kazi nzuri pale katikati mwa jiji la Nairobi. As she continues to sample some of the sentiments about the ongoing public participation for the next 3 days on the budget estimates and up until May 25th on the finance bill. Remember that the budget estimates have already been presented to the National Assembly as per the end of April. And yes, even the finance bill that will expound on how that revenue will be collected is also before the National Assembly. I know many people talk about the finance bill because that is what people talked about in 2024, but the budget estimates, many people